Msongo wa mawazo ni sababu kuu ya ulemavu duniani kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Hali hii inaweza kuathiri watu wazima, vijana na hata watoto. Msongo wa mawazo ni hali ya kutokuwa na furaha kiakili na kimwili ambayo hupelekea kuendelea hisia za kihuzuni na kukosa hamu ya kujishughulisha na harakati fulani fulani. Msongo wa mawazo unaweza kuwepo kwa wiki, miezi au miaka kadhaa. Ni muhimu kuzungumza na daktari wako kuhusu hali unayosikia ya msongo wa mawazo na hofu au wasiwasi ili upate msaada wa kitaalamu. Pia kuna vitu ambavyo unaweza kufanya ili kujisaidia mwenyewe. Kwa mfano, kama unaona tabu kunyanyuka kitandani, jiwekee ratiba ya kukamilisha jambo moja kwa siku. Inuka, piga simu, pika chakula cha jioni, toka ndani ya nyumba yako na tembea kwa dakika kadhaa. Jipangie ratiba ambayo inaendana vyema na hali ulionayo. Jaribu kujichanganya na jamii angalau mara moja kwa siku. Kutana na mtu yoyote ambaye hahusiani na huduma za afya. Soma makala yaliyoandikwa kwenye magazeti, sikiliza hadithi kupitia redio na tizama filamu au vichekesho. Haijalishi kile unachofanya kina mapungufu au kimekamilika. Muhimu ni kuondoa fikra dhaifu juu ya namna unavyojisikia.